Salary slip yangu mimi Livingston Lusinde, mshahara wangu umeelezwa hapo kwenye salary slip, kodi yangu imeelezwa hapo kwenye salary slip. Sasa mtu anayesema wabunge hatulipi kodi anatoa wapi? Ni nchi ya wapi hiyo ambayo mtu atapokea mshahara asikatwe kodi? Haya maneno ni maneno ya kizushi, na kwa kuwa na mheshimu Utouh, sisemi maneno niliyotaka kusema, kwa sababu nilitaka niseme Utouh amesema uongo, na kwa kuwa na mheshimu sisemi hivyo. Ye mwenyewe ataiona salary yangu hapa. Na kwa wale ambao mko mbali, mshahara wangu mimi ni milioni 4,600,000. Ukija kuangalia kodi ninayokatwa kwa mwezi katika mshahara huo ni 1,210,000 na shilingi 500. Hii hapa. Sasa huyu anayesema kwamba mbunge halipi kodi anaitoa wapi? Nitaka kufunga huu mjadala jamani. Na kwa wale ambao wanadhani kazi ya ubunge ni kazi nzuri, ni kazi kubwa sana, ni kazi yenye marupurupu mengi, 2025 sio mbali. Acha kulalamika, chukua fomu na wewe ugombee ufaidi. Kuna shida gani? Uende ukaone, kwani safari waligombea watu wangapi? Nenda tume ya uchaguzi ikakwambie, nenda kwenye vyama wakakueleze maelfu ya watu waliogombea. Ubunge sio kazi ya kudumu, ni kazi ya mkataba ya miaka 5. Kila Mtanzania mwenye sifa ya kujua kusoma na kuandika anaruhusiwa kugombea ubunge. Sasa mnashindwa wapi? Si uchukue fomu ukakubali na wajumbe, ukakubali na wananchi, waeleze, alafu wakuchague. Lakini mambo ya kuzusha sio mazuri. Mimi si msemaji wa bunge, nimeamua kusema mshahara wangu mimi kama mbunge. Lakini wasemaji wa bunge ambao wamemuona Utouh watamjibu na hakika. Mzee wangu Utouh, usiseme uongo. Waandishi wa habari wakati mwingine mwe mna cross check kwamba huyu kasema hivi, hebu tumtafute mbunge mmoja hapa aje athibitishe. Hivi tunawezaje kuishi bila kulipa kodi? Haiwezekani. Hata kwenye hiyo miamala ya simu nataka niwathibitishie, wabunge ndio tunakatwa zaidi kuliko mtu wa kawaida. Mimi tangu asubuhi mpaka saa hizi kwenye simu yangu hii hapa na ushahidi, nimeshatuma M-Pesa kwa watu 10 wamefiwa, wanaumwa. Kwa hiyo maana yake makato yangu leo ni mara 10 ya mtu wa kawaida ambaye ametuma mara moja. Lakini tunafanya hivyo hivi, nchi itakuwa yetu alafu tusilipe kodi? Alafu tuelewane hapa, sisi wabunge tumetunga sheria ya kutoza kodi kwenye miamala, sio kiwango tozo. Mpaka tusijikite kwenye lawama tu. Tumuombe apunguze tozo. Kodi ya tozo imekuwa kubwa. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshamwagiza kwamba hili litazamwe, mimi na uhakika kwamba Mheshimiwa Waziri ni msikivu, atachukua hatua zinazostahili.